Mchezo wetu tulisema tucheze, tusihofie Simba, tuendelee kucheza mchezo wetu ambao tuliwaheshimu kwanza, lakini tukawa tunatoka kwa kushtukiza ili tuweze kuwapata kwa kushtukiza, lakini bahati mbaya matokeo yamekuwa sio mazuri sana, lakini niwapongeze vijana. Mechi ya kwanza, mechi ngumu, tunacheza na bingwa, nawapongeza sana vijana wangu.
Kwa matarajio yenu ya baadaye ni nini?
Ndio tumeanza ligi na tuna michezo mingi inafuata, tunaenda kujiandaa na mchezo wa Jumamosi.
Na kupoteza mchezo wako wa kwanza kama kocha kwako hii ina maana gani?
Ni sehemu ya mchezo. Ni sehemu ya mchezo, tuna mechi zaidi ya 34. Kwa hiyo ninakwenda kuandaa wachezaji wangu kuona hii mechi imeisha, tuendelee kuangalia michezo mingine inayofuata, na ninaamini kama tumeweza kucheza na bingwa katika kiwango hiki, wale wengine tunaweza tukawa na kitu kilicho bora zaidi ya hiki tulichokifanya leo. Sikupania, ndio maana umeona nilikuwa nacheza. Sikupania na wachezaji wangu hawakupania, ila tulikuwa tunacheza kimkakati. Tulipanga mipango kutokana na mbinu ambazo tuliwaona Simba namna wanavyocheza, tukapanga mkakati. Lakini tunakwenda kwenye mchezo mwingine ambayo nayo tutaangalia kila timu tunachezaje nayo. Kwa hiyo naamini tutakuwa na matokeo mazuri.
Fine.
The start of the game, we could only lose because the expectations for us was very high. Everyone expected an easy game. I told my boys yesterday and today, it's going to be a very difficult game, maybe the most difficult one of the season, because for Ihefu it's their first game in VPL and against Simba, so they will be motivated not 100 but 200%. They showed this today with an old-fashioned football, long balls, but effective. We had difficulties with their play, but in the end you win. And I told them also before the game, how you win today, I don't care, but you have to win. So they did their task, they win, we go home with 3 points, and that's the most important for the first game of the season. We had a good start on points, maybe not in the play, but that's for next week.